Kila mtu hapa anatakiwa kuwa na mask, na kama hujaja nayo umekosea sana. Nilifafanua vizuri siku ya Alhamisi, vaeni barakoa. Mnasikia? Usitembelee imani yangu, tembelee imani yako. Mnanisikia? Msijifanye ni mimi. Ila ukitaka utembelee imani yangu, chukua kile kinachonifanya niamini, usinichukue mimi. Hamjaelewa? Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Sio kumsikia mtumishi. Now, mmejisenta imani zenu kwa watumishi. That's not right. Na nimekuwa nikidiscourage kitu siku zote. Na sasa hivi ndo mnaanza kujua mafundisho yangu yanafanya kazi nao. Nimesema ukitaka kuweka akili yako kwa mtumishi, sio kwa mtumishi. Iwe ni kwa kile anachokiamini, ili kile cha kwake ndo kiingie kwako. Ninawashauri, fuata taratibu zote, weka social distance, epuka mambo ya contact, na hapa kanisani epuka mambo ya kusalimiana salimiana. Sina maana kwamba tuna mgonjwa hapa, lakini maana yangu ni kwamba huwezi kujua aliyekuja ametoka wapi. Mtu mmoja akasema, hivi nyie watumishi, hivi na nyie mbona mnavaa vitu hivi? Nikauliza, mbona baridi huwa ikiwa kali tunavaa sweta? Kwani sweta inakinga nini? Si baridi? Huu ni mwili, kwani nimekinga roho? Mwili unatakiwa ufuate procedure zote za kisayansi. Ila kama ingekuwa roho yangu haihitaji barakoa. Huu ni mwili. Ndio maana penye miba unavaa viatu. So huwezi kutimiza kanuni zingine za afya hizi, afu hii nyingine kwa sababu ni ngeni mnaonekana mna imani. Basi imani ilianza kupotea tulipoanza kuvaa sweta. Niseme hivi, watu wote wanao criticize mambo ya wokovu, watu wote wanaosema kwa nini watumishi wanavaa barakoa, kuna debate huwa sio za kidini, mnazilazimisha kuwa za kidini, kumbe unaanza kumjua mtu ana akili ndogo tu, wala hii sio issue ya kidini. Kwa mfano, huyo mtu anayekuuliza kwa nini unavaa, najua mnaulizwa tena, wanaulizwa wanasema kwa nini usipake chumvi, kwa nini msipake mafuta ya upako, sio? Na tufanye hakuna corona, afu tuko na huyo mtu aliyekuuliza sasa hivi. Wote mna face the same situation kwamba mmekuta sehemu kuna moshi mkali. Yule atachukua kitambaa na wewe utachukua kitambaa. Ukituaje na corona, unafikiri kama ikiwatokea situation atakuuliza kwa nini umeweka kitambaa? Atakuona unajikinga na nini? Na hata question. So why ana question hii ambayo pia inaingia? Okay, nimewapa mfano. Wewe na huyo mtu anayekuuliza kwa watumishi, kwa nini mnaweka kitambaa? Mkienda sehemu ambapo kuna baridi, ambapo baridi kikuzidi sana inakutengenezea flu au homa. Wewe na huyo mtu mtavaa nini? Wewe na huyo anko wako anayekuongea vibaya, mkienda Makambako nao. Kiingia Makambako wewe na huyo kaka yako anakuambia mbona unaweka haya? Mbona sikupe chumvi? Unadhani atakushauri uweke chumvi au atakwambia uweke sweta? Sasa sikiliza, tatizo watu wanafikiri kuokoka ni utahira. Unanielewa? Kuna sehemu ambapo una apply kitu na kuna sehemu ambapo una apply spirit. We are praying the spirit. Sikiliza, pepo anapokuletea ugonjwa, hata kama ni pepo, effect zake za mwili unapambana nazo katika tahadhari za mwili, huku chanzo chake ndo unapambana nacho kiroho. Narudia. Kwa mfano, pepo anaposababisha ajali, we understand kwamba kuna aina ya ajali za kishetani, kwamba wanakutegea ajali ufe, uvunjike miguu. Now, shetani anapoleta ajali eneo fulani la ajali, effect inakuja wapi? Physically. Lakini ile chanzo cha ile kitu ni nini? So why una handle ile kitu cha roho, una handle ule uchawi spiritually, huku unatibiwa mwilini. Kwa sababu effect yake haijaishia rohoni, imeenda kwenye mwili. Kwa hiyo mwili utahitaji tiba ya mwili. Hawaelewa wanadamu. Kwa hiyo sisi tunapambana sehemu mbili. Sehemu ngapi? We believe katika imani yetu kwamba this is spiritual thing, lakini tayari imeshaita effect wapi? Kwenye physical. So unachukua ile tahadhari yote au akili ile ya nje, akili ile ya akili yako ambayo wewe you are carnal, wewe huwezi kujitoa kwenye hali hiyo. Tuko nje, tuko mwilini, lakini huku watumishi wa Mungu tukiendelea, na ndio maana tumetangaza siku zingine za maombi kushughulikia huu mzizi spiritually. Haikufanyi usichukue tahadhari kwenye physical.